Nyingine kwenye YouTube channel yetu. Leo uko na mimi tena Dr. Chilo katika kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia sababu za uume, kwa nini ushindwe kusimama na wakati siku zote za nyuma ulikuwa unafanya kazi vizuri. Sasa katika kipindi chetu cha leo tutaweza kuja kuzungumzia namna gani uume kwanza unasimama. Uume unasimama kwa fomula ipi, ukiongozwa na njia zipi? Bila kupotezea muda, nitaka nikupitishe namna fomula ambayo uume unakuwa unasimama pasipo kutumia nguvu yoyote wala kutumia madawa yoyote ya kuweza kujibusti. Sasa uume unakuwa unaongozwa na ubongo katika mfumo wake wa kujiongoza uweze kusimama. Mpaka uume unasimama, kunakuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea mwilini. Cha kwanza, ubongo utaleta taarifa kwamba kuna hamu ya tendo la ndoa inataka kutengenezwa, au utakapokuwa umekutana na mtu yule ambaye unakuwa unampenda kwa ajili ya kufanya naye tendo la ndoa, basi automatically ubongo utaleta taarifa moja kwa moja kwenye uti wa mgongo, na uti wa mgongo utapeleka taarifa kwenye nerves ambazo zina control misuli ambayo iko kwenye uume. Sasa hii misuli ya uume ikiwa iko imeletewa taarifa kutoka kwenye ubongo, ina maana yenyewe itaambiwa kwamba itanuke. Ikishatanuka ni kufanya relaxation za muscles ambazo ziko kwenye uume. Kwa hiyo hii kitendo cha misuli ya uume kurelax itaruhusu damu ikusanywe kutoka kwenye sehemu za mwili na ikaja ikaingizwa kwa kiasi cha spidi na kwa kiasi kikubwa ikaingia kwenye misuli ya uume, ndipo sasa utakuta uume umesimama imara kabisa. Sasa endapo kuna vitu fulani fulani ambavyo nitaenda kukuelekeza vikatokea au vikawa nyuma, vinaweza vikasababisha hiyo hali ya misuli isitanuke na kurelax na kuweza kufanya uume ukasimama. Twende moja kwa moja nianze kukuelezea ni vitu gani hivyo. Okay. Kitu namba moja ni tutasema ni stress. Stress zinaweza zikapelekea mwanaume akashindwa kufanya tendo la ndoa kabisa kabisa, endapo huyu mwanaume yuko kwenye msongo wa mawazo mkubwa ambao unampelekea kufanya ubongo wake usitulie na kuweza kuconcentrate kwenye tendo la ndoa. Endapo huyu mtu ana madeni, kazini kafukuzwa, au ana changamoto kubwa za kifamilia, kwa hiyo taweza ikakupelekea mwanaume ukashindwa kufanya tendo la ndoa kabisa kabisa. Taarifa za ubongo zinajitahidi kupelekwa kwenye misuli ya uume kwamba hebu tanuka, relax hii misuli ili damu ingie na uume ukasimama, lakini taarifa nyingi zinakuja kutokana na stress ambazo ziko nyuma, ambazo za kazi maybe za familia zinakusumbua, zinafanya uume ushindwe kusimama kutokana kwamba kunakuwa na stress zinazokuwa zinausonga mwili na ubongo kuliko kitu kingine chochote. Twende point namba mbili. Point namba mbili tumesema ni uchovu. Tendo la ndoa linakontroliwa na misuli ya mwili. Sasa endapo mtu huyu amefanya shughuli nzito sana, amefanya shughuli kama amesafiri umbali mrefu sana, sasa mpaka anafika kwa mpenzi wake, kwa mke wake, anakuta ameshachoka, misuli ya mwili imeshakuwa tight sana. Kwa hiyo inamfanya mwanaume huyu akashindwa kusimamisha kabisa uume na akafanya tendo la ndoa katika mazingira ambayo yamezoeleka. Kwa hiyo ukikuta baba katoka safarini au katoka katika mazingira ambayo alikuwa anajishughulisha sana, akaja nyumbani, karudi, umempokea, una intention ya kufata lile tendo la ndoa, alafu ukakosa lile tendo, usianze kuhisi kwamba alikuwa huko safarini basi alikuwa anafanya vitu vya hovyo. Hapana, huyu mwanaume inawezekana ametoka huko, alikuwa anafanya shughuli nzito ambazo zikampelekea akashindwa kufanya tendo la ndoa. Usimhukumu moja kwa moja, mweke katika mazingira ya ku cool down kwenye mwili, Nenda naye bafuni, oga naye, mrelax. Kama unaweza kumfanyia massage basi mfanyie kwa ajili ya kufanya relaxation ya misuli, then mtarudi ulingoni. Pointi inayofuata ni tunaweza tukazungumza ni uchafu. Hii ni uchafu baina ya wapenzi. Huyu mwanaume anakutana na mwanamke ambaye katika mazingira ya mapenzi hajajiandaa. Mwanamke ananuka jasho, mwanamke mdomo maybe unanuka, mwanamke yuko lafu katika mazingira ya mapenzi. Sasa katika mazingira haya mwanaume akianza kukitazama hicho kitu ataanza kukionea kinyaa. Akianza kukionea kinyaa, ubongo utamfanya ashindwe kuconcentrate tena na mapenzi na wewe. Kwa hiyo nashauri sana wakina dada, nashauri sana wakina mama, jiwekeni katika mazingira ya usafi. Yaani tunasema mpenzi ni uchafu, lakini wapenzi ni vyema mkawa wasafi. Hii itamfanya mwanaume akakukuta huko katika mazingira ya kunukia, mazingira ya usafi, basi na yeye atavutiwa zaidi na wewe, na mwisho wa siku uume ukanyanyuka na ukafanya kazi vizuri vile unavyokuwa unatamani. Naenda pointi nyingine, nasema mazingira. Katika pointi ya mazingira tunazungumzia mazingira yale ambayo hili tendo linakuwa linahusika kufanyika. Kama kuna mazingira ambayo ya kutia hofu, mazingira ambayo ya kuogopesha, kama watu wako katika mazingira maybe ya mapagale, nyumba ambazo hazijamalizika, kuhofia kwamba chochote kinaweza kikatokea kikatukuta, au muda wowote kunawezekana janga lolote likatukuta ndani ya mazingira haya tukiwa tunafanya. Kwa hiyo mwanaume akiona hiyo kwenye mazingira haya, mimi siko salama sana, unaweza akashindwa kuperform na kufanya vizuri. Kwa hiyo tendo la ndoa lazima liandaliwe, lifanyike sehemu ambayo ni salama, safe, ambayo mwanaume atakuwa yuko comfortable, ubongo wake utakuwa concentrated kwa ajili ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kila mtu, kila mpenzi na mpenzi wake waandaane kwamba tunaenda kufanyia tendo letu ni sehemu fulani, sehemu salama, kila mtu ailizie hiyo sehemu. Tunaenda pointi inayofuata ni hamu au mguso. Tunasema hamu au mguso unafanyaje sasa mpaka kwamba mwanaume huyu akashindwa kufanya tendo la ndoa? Kwa mfano, mwanaume alikuwa anamtafuta sana mwanamke au binti. Huyu mwanamke alikuwa anamsumbua, anamsumbua, anamsumbua sana. Sasa akawa ameshajitengenezea picha, imagination kwenye mwili wake, huyu mwanamke nikikutana naye nitamfanya hivi, nitamfanya hivi. Kwa hiyo anakuwa katika hali ya mguso ulio wa juu zaidi, yaani ni mguso ambao anashindwa hata kujicontrol. Labda itawezekana hata kabla hajafika chumbani, yeye mwanaume anakuwa kashamaliza. Sasa hii hamu iliyokuwa kubwa, wewe unaingia chumbani kwa ajili ya kupokea kitu kutoka kwa mwanaume, yeye mwenzako alishajimaliza kabla hamjafika hata chumbani. Kwa hiyo utaweza ukaona kwamba hawezi akafanya hili tendo la ndoa, si kwamba ni mgonjwa au ana shida, bali alikuwa kashajitengenezea picha kubwa zaidi na wewe mpaka akashindwa kujicontrol na akawa amemaliza mapema zaidi kabla ya kuingia chumbani. Pointi inayofuata tunakuja kuizungumzia ya magonjwa. Sasa katika haya magonjwa ni mtu alikuwa yuko fit, alikuwa anaweza kuperform vizuri zaidi, lakini ghafla anaanza kupatwa na kutokushindwa kusimamisha uume siku hadi siku zinavyokwenda. Kwa magonjwa, kwa mfano kisukari. Kisukari ni ugonjwa ambao unaenda kushambulia mishipa midogo midogo ambayo pia ina uwezo, inakuwa ina control mpaka uume kusimama. Sasa katika huu ugonjwa unapokuwa na disturb sana, unakuwa unasumbua kufanya tendo la ndoa kwa usahihi zaidi. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa hypertension au shinikizo la juu la damu. Hili linakuwa linafanya pia uume ushindwe kusimama madhubuti na kuweza kucontrol. Jinsi ilivyo kwamba kama mtoto tu, hata kama na miaka miwili mitatu Mtoto wa kiume asubuhi akiamka pasipo kufanya kitu chochote, utakuta uume umesimama. Hiyo ni dalili njema kwamba yuko fiti katika mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo ukiona asubuhi unaamka unakutana na kwamba uume haujasimama, ujue kama ni siku ya kwanza, siku ya pili sio kesi sana, ila ikiwa mfululizo wiki 3, wiki 4, toka umeamka asubuhi unakuta hamna kitu chochote, basi ujue kuna shida pahala, lazima ufanyie kazi hilo tatizo. Utashauriana na sisi, utatupigia simu ili tuweze kukushauri nini cha kufanya. Tukutane kwenye kipindi kijacho ambacho tunaenda kuja kuzungumzia vyakula bora kwa ajili ya kuimarisha misuli ya uume. Hii ni kwa kina baba na kina mama ambao mtaweza kuwapikia wapenzi wenu vyakula bora nitakavyokuja kuwatajia kwa ajili ya kuimarisha. Sasa usiache kusubscribe, comment na kushare kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi. I love you all.